Habari gani mwanahabari wangu, wewe ambao unaendelea kunifuatilia kupitia katika YouTube channel yako hii, inaitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimataifa pamoja na za kitaifa tuweza kuzipata hapa. Nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa tunapokuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Habari gani? Na matumaini yangu kuwa uko salama. Tukianzia katika habari za kimataifa kutokea kule nchini Marekani katika jiji la Los Angeles ambapo kumetokea na ajali ya moto katika jiji hilo ambapo kwa wakati au majira ya asubuhi ya Jumanne ya Januari 7 upepo wenye dhuruba kali ulisababisha hasara kubwa ukiwa unaelekea katika mitaa iliyopo kaskazini mwa Los Angeles. Kituo cha eneo hilo cha huduma ya hali ya anga ya Marekani USNWS kilichapisha tahadhari iliyokuwa na maneno mazito mwendo wa saa 4:30 asubuhi huko California. Na punde tu taarifa hiyo ilipotolewa, moto ukazuka katika mtaa wa Palisades jijini Los Angeles. Moto huo ulianza polepole na hatimaye kusambaa kwa kasi kutokana na upepo mkali, alisema Elie Graden, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Red Zone Analytics ambayo inatengeneza vinyago vya kuangazia masuala ya moto wa nyikani kwa ajili ya kampuni za bima. Hali hii ni mbaya sana. Moto huo ulilipuka na kufuatiwa na moto nyinginezo za nyika katika maeneo ya karibu. Maelfu ya majumba ya makazi na maeneo mengineyo yameteketezwa hadi yakasalia kwa majivu. Eneo la Sunset Boulevard limesalia na magofu kufikia sasa. Moto unaozidi kuteketeza mji wa Los Angeles umesababisha vifo takribani ya watu 16. Mamlaka zimewaamuru takriban watu 180,000 kuondoka. Moto huo sasa umeorodheshwa kuwa mkasa uliosababisha uharibifu mkubwa katika historia ya Los Angeles, huku hasara ikadiriwa kuwa thamani ya dola bilioni 52 na 57 sawia na pauni bilioni 42 na 46. Hadi sasa hatujui ni kwa nini moto ulianza. Hata hivyo, huenda chanzo ni kutokana na kimulimuli cha radi, mlingoti wa nyaya za umeme ulioanguka au hata kipande cha sigara kilichotupwa kabla hakijazimika kabisa. Kuna uwezekano wa sababu nyingi za kuzuka kwa moto, ikiwemo kuwasha moto kimakusudi. Idadi kubwa ya mioto ya nyikani husababishwa na binadamu. Lakini huku mamlaka za Los Angeles zikianza kukusanya taarifa, ni vitu muhimu kubaini chanzo halisi cha kuzuka kwa moto huo, kasi ya moto na jinsi ilivyoteketeza eneo kubwa kwa hasara na nguvu inaambatana na jambo ambalo linafanyika kwa ukubwa. Hali mbaya ya mlipuko. Katika kisa, mkusanyiko wa sababu za kimazingira yaliyojitokeza kwa wakati mmoja yalifanyika kwa wakati mbaya. Mchakato wa muda mrefu wa ukame ulikuwa muda mrefu na mvua kubwa ilionyesha siku chache kabla ya mkasa kutokea, huku mgandamizo mkali ulitokana na kimbunga ukisukuma upepo mkali ambao ulichangia moto kuwa mkubwa na kuteketeza mali kwa kasi. Hapo mwanzo upepo wa Santa Ana kama unavyotambuliwa huwa mkali na upiga kutoka baharini kuingia ndani kwenye bara, na wakati huu ulikuwa unasafiri kwa kasi ya kilomita 129 kwa saa moja, hali iliyosukuma moto na kuufanya kuwa mkali zaidi. Katika hali iliyosababisha uharibifu mkubwa, upepo huo mkali uliwazuia baadhi ya wazimamoto wanaotumia ndege za helikopta kumwaga maji kutoka juu katika maeneo yaliyokuwa yanateketea. Bila usaidizi wa anga, hatukuwa na uwezekano wa kukabiliana na moto ipasavyo, hatukuwa na uwezo wa kuzuia hasara kubwa katika baadhi ya maeneo, alisema Bi Graden. Hata hivyo, mwanahabari wangu, taarifa ambayo tumeweza kukusogezea hapa ni kutokana na janga hilo ambalo limeweza kutokea kule nchini Marekani. Bila ya usaidizi wa anga, hatukuwa na uwezo wa kukabiliana na moto ipasavyo na hatukuwa na uwezo wa kuzuia hasara. Maneno haya alisema Bi Graden huko nchini Marekani. Mwanahabari, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutokea kimataifa na kitaifa kutokea kule nchini Marekani, hali ya moto ambayo iliweza kutokea huko, ambapo hivyo hali hiyo ilijitokeza wakati ambapo tunashuhudia mabadiliko ya tabia nchi ambapo yanaongeza uwezekano wa moto wa nyika kuzuka kote duniani, lakini pia kufanya moto ya aina hiyo kuwa mkali na kusambaa kwa kasi.
Moto huo ulikuwa mdogo, ila ghafla uligeuka kuwa mkubwa na mkali zaidi kiasi cha kutoweza kudhibitiwa kwa haraka. Mwanahabari, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Ni matumaini yangu kuwa unaendelea kunifuatilia kwa uzuri kabisa, na kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza, usisahau unapomaliza kuangalia video hii kubonyeza alama nyekundu ya neno subscribe ambayo ipo hapo chini ya video yako ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumekupandishia taarifa hizi hewani. Naitwa Junior, utaungana nami katika vipindi vyote vinavyokuja na vile ambavyo vishawahi kupita. Ni mtangazaji wako bora kabisa kutoka katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.